Siku njema kila mtu. Karibuni tena kwa toleo lingine la ufafanuzi wa Biblia katika hii idhaa ya ukweli. Shukrani iwe kwa Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ambayo ametupa ili kuwa na uwezo wa kufumbua na kushiriki ukweli kulingana na Biblia. Mada ya leo inahusu mabadiliko ya dini au kanisa. Wengi wenu mmeirithi dini kutoka kwa wazazi wenu ambao pia wanaweza kuwa wameirithi kutoka kwa wazazi wao. Tangu utotoni, wazazi wenu walitaka baadhi yenu kuhudhuria maeneo ya ibada kwa Mungu, na inaweza kuwa ilitokea kwao wakati walipokuwa watoto. Kwa hiyo, watu wengi hujikuta wanahudhuria kanisa au kudai dini fulani kwa ujinga. Kumaanisha kwa kweli hawasomi Biblia au si makini na mafundisho katika dini zao au makanisa kuweza kujua kwa uhakika kama yanatokana na Mungu au la. Mungu Baba yetu mbinguni anataka watu wote waokolewe, lakini baadhi yenu mmepungukiwa kutokana na kufuata mila, utamaduni na tu kwa ujinga wa wazi. Biblia inasema katika kitabu cha Marko sura ya 7 aya ya 7, huniabudu bure wakifundisha mapokeo ya wanadamu. Kwa hivyo, baadhi yenu mmekuwa mkimwabudu Mungu bure, na kwa sababu ya kupuuza mmepokea mafundisho ya wanadamu na si mafundisho katika Biblia takatifu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya 34 aya ya 16, angalieni katika kitabu cha Bwana na msome, hakuna hata mmoja katika hawa atakayekosekana, hakuna hata mmoja atakayemkosa mwenzi wake, kwa kuwa ni kinywa chake Mungu kimeagiza na Roho wake atawakusanya pamoja. Tunashauriwa kuangalia katika kitabu cha Bwana na kusoma. Imetupasa kujitahidi ili kujua kweli iliyo katika Biblia na si tu kufuata mila na utamaduni wa wazazi wetu. Huu ni wakati mwafaka hasa katika kizazi chetu kuijua mapenzi ya Mungu. Hebu tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 aya ya 30 inasema, zamani wakati wa ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaamuru watu wote kila mahali watubu. Kwa hivyo tusikubali tu kufuata mila na utamaduni, bali imetupasa kujitahidi ili maabudu yetu kwa Mwenyezi Mungu yaweze kukubalika na yeye. Udanganyifu umejaa ulimwengu mzima, na ndiyo maana Mungu Baba anatuita tutoke katika giza na udanganyifu na kwenda kwenye nuru kupitia mwana wake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo ndiye mwalimu pekee ambaye anayeweza kutuongoza ili tuweze kupata wokovu na kutoka kwenye giza na dhambi. Mungu alimtuma mwanawe Yesu Kristo ambaye aliwafunza mitume kwa njia ya Roho Mtakatifu, na maagizo na mafundisho yametufikia sisi kwa njia ya maandiko matakatifu katika Biblia. Biblia inatuagiza kuzijaribu roho ili tuweze kujua kama zinatokana na Mungu. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 aya ya kwanza inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho muone kama zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea ulimwenguni. Kwa kuzijaribu roho inamaanisha kuwa ni lazima tujitahidi ili tuweze kujua kwa kweli roho zinazotokana na Mungu. Kwa hivyo tusiridhike tu na kuhudhuria kanisa au kudai dini fulani kwa sababu ya mila na utamaduni, lakini imetupasa kuhakikisha kwamba imani tulionayo ni imani ya kweli kulingana na maandiko matakatifu. Linganisha mafundisho ya dini au kanisa lako na mafundisho katika maandiko matakatifu, au kwa kusema kibiblia, zijaribuni roho muone kama zimetoka kwa Mungu. Kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza aya ya 8, Mtume Paulo ana haya ya kusema: lakini hata ikiwa sisi au malaika tokaye mbinguni akihubiri injili nyingine tofauti na ile tuliyowahubiria sisi, basi huyo mtu na alaaniwe. Unapoona kuwa mafundisho ya dini au kanisa lako hayaambatani na maandiko matakatifu, basi imekupasa kujitenga na wao na kutafuta iliyo ya kweli. Ni ahadi ya Bwana wetu Yesu Kristo kwamba kanisa la Mungu litakuwepo hadi mwisho wa nyakati, kulingana na Mathayo 28 aya ya 19 hadi 20. Hebu tusome. Kwa sababu hii, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Nanyi wafundisheni kuyashika mambo yote niliyoamuru ninyi. Hakika mimi niko pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa nyakati. Amina. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba kusanyiko au kanisa tunayohudhuria ni kanisa la kweli la Mungu. Tafadhali tuwe wasikivu na tusikilize kwa makini mada yetu ya leo. Hebu tusikilize.
To ask a question to you, Brother Eli.
Good day, Brother Eli.
Siku njema kaka Eli.
My name is Nelson.
Jina langu ni Nelson na nimetoka Kenya, Mprotestanti.
I'm from Kenya, a Protestant. Well, Brother Eli, I was baptized when I was 9 years old, and actually I got confirmed again 2 years after.
Naam kaka Eli, nilibatizwa wakati nilipokuwa na umri wa miaka 9 na kwa kweli nilipokea kipaimara miaka 2 baadaye. Naam, kwa miezi michache iliyopita nimekuwa nikifanya utafiti mwingi kuhusu kanisa la Mungu na nimeweza kutambua kile ninachohitaji kwa kweli.
Well, after for the past few months, I've been researching a lot about the Church of God, and I came to realize what I really need.
Naam, swali langu ni je, itakuwa ni busara kwangu kubatilisha mafundisho ya kanisa yangu na nini itakuwa athari?
Well, my question is, would it be wise for me to revoke the teachings of my church, and what will be the effect?
Katika dawa, kutumia dawa wakati mwingine tunaonywa juu ya madhara ya dawa, hasa kama madawa yametengenezwa na kemikali, kuna madhara.
In medicine, taking a medicine, sometimes we are forewarned of the side effect of medicine, especially if medicines are made of chemicals, there are side effects.
Katika Biblia, kama utaweza kubadilika kutoka uovu kuendea wema, pia kuna madhara na yatakuwa ya kupendeza sana kwako wewe, madhara yanayopendeza sana.
In the Bible, if you are going to change from evil to good, there is also a side effect. And it will be very pleasing for you. The side effect is very pleasing.
Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuambia katika kitabu cha Warumi 16 aya ya 17 hadi 18, hebu tusome.
Why? Because the Bible tells us in the book of Romans chapter 16, verses 17 and 18. Let us read.
Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao.
Now I beseech you, brethren, mark them which cause divisions and offenses, contrary to the doctrine which ye have learned, and avoid them.
Kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu.
For they that are such serve not our Lord Jesus Christ, but their own belly, and by good words and fair speeches deceive the hearts of the simple.
You see the work of these false preachers?
Unaona kazi ya wahubiri hawa waongo? Kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu.
By good words and airy speeches, they deceive the heart of the simple.
Ikiwa utaweza kujitenga na watu hawa,
If you will be
madhara ni
separated from these people, the side effect is you will be out of deception.
utakuwa nje ya udanganyifu. Utaokolewa kutoka kwa udanganyifu.
Will be saved out of deception.
Kwa sababu kuna wale ambao hawamtumikii Bwana Yesu Kristo, bali matumbo yao wenyewe.
Because there are those who do not serve the Lord Jesus Christ, but their own belly.
Wao wanafanya dini kama aina ya biashara.
They are making religion as a form of merchandise. That is what they are doing.
Hivyo ndivyo wanavyofanya. Katika adhari, wao wanajaribu kubatiza wanachama wengi iwezekanavyo.
In effect, they are trying to baptize as many members as possible.
Kama wewe wakati ulipobatizwa umeniambia kuwa wewe ulibatizwa katika umri wa miaka 9.
Like you, when you were baptized, you told me that you were baptized at the age of 9 years old. We do not baptize a child.
Hatubatizi mtoto. Mtoto wa umri wa miaka 9, miaka 10, umri wa miaka 11, umri wa miaka 12, hatuwezi kubatiza kwa sababu wao wanachukuliwa watoto katika Biblia.
A child of 9 years old, 10 years old, 11, 12 years old, we do not baptize because they are considered a child in the Bible. Remember when the Lord Jesus Christ was 12 years old and found by his parents in the temple?
Kumbuka, wakati Bwana Yesu Kristo alipokuwa na umri wa miaka 12 na alipopatikana na wazazi wake katika hekalu, alichukuliwa mtoto kama ilivyoelezwa na Biblia katika kitabu cha Luka.
He was described by the Bible in the book of Luke as a child. At the age of 12, he is called in the Bible as a child, not a grown-up human being, a child.
Katika umri wa miaka 12 anaitwa katika Biblia kama mtoto, si mtu mzima, mtoto. Kwa hivyo hatuwezi kubatiza watoto kwa sababu watoto watakwenda moja kwa moja mbinguni.
So we do not baptize children because children will automatically go to heaven.
Chochote kinachotokea kwa watoto wote wanastahili kupata ufalme wa Mungu mbinguni.
Whatever happened to any children, they are worthy of obtaining the kingdom of God in heaven.
Bwana Yesu Kristo alisema katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 aya ya 14, hebu tusome.
The Lord Jesus Christ said in Matthew chapter 19, verse 14, let us read.
Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa wale walio kama hawa.
But Jesus said, Suffer little children, and forbid them not to come unto me, for of such is the kingdom of heaven.
Wao ni warithi wa uhakika wa ufalme wa mbinguni.
Sure inheritors of the kingdom of heaven.
Bwana Yesu alisema kwa mitume, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa wale walio kama hawa.
The Lord Jesus Christ said to the apostles, suffer the little children and forbid them not to come unto me, for of such is the kingdom of heaven. There is no question that the children or children will go to heaven.
Hakuna swali kwamba mtoto au watoto watakwenda mbinguni. Na katika umri wa miaka 12 Biblia inaita Bwana Yesu kama mtoto.
And at the age of 12, the Bible calls the Lord Jesus as a child.
Kumbuka kwamba watoto watakwenda mbinguni.
Remember, children will go to heaven.
Hupaswi kubatizwa katika umri wa miaka 9.
You should not be baptized at the age of 9 years old.
Lakini hiyo dini ambayo ulipata wanataka tu kukusanya wanachama.
But the religion you found just want to accumulate members.
Wao wanafanya mambo ambayo si ya kibibilia ili kuweza kuwa na wanachama wengi iwezekanavyo na kujilimbikiza mali nyingi iwezekanavyo.
They are doing things which are not biblical in order to have as much members as possible and to accumulate wealth as much as possible.
Hupotosha mioyo ya watu wanyofu kwa maneno laini na kujipendekeza.
They deceive the heart of the simple by their fair words and speeches.
Wanadanganya watu.
They deceive people.
Kama wewe utaweza kutenganishwa na wao kama ilivyo amri ya Bwana, athari katika maisha yako ni kwamba utakuwa nje ya udanganyifu.
If you are going to be separated from them, as the commandment of the Lord is, the effect in your life is that you will be out of deception.
Utaona ukweli, utakuwa huru kutokana na udanganyifu, kutokana na dhambi, kama alivyosema Bwana Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 8 aya ya 32.
You will see the truth. You will be liberated from deception, from sin. As the Lord Jesus Christ said in 8:32 of the book of John, He said, and ye shall know the truth, and the truth shall make you free.
Alisema, ndipo mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Uhuru isiyokadirika, hasa uhuru katika dini, uhuru kutoka udanganyifu, uhuru kutoka kwenye nguvu ya dhambi na giza.
Freedom is priceless, especially freedom in religion, freedom from deception, freedom from the power of sin and darkness.
Na hiyo itakuwa athari kwako.
And that will be the effect in you.
Mara baada ya kutoka nje ya dini hizo za uongo, athari ni kwamba utafurahia uhuru unaotolewa na Mungu kwa watoto wake.
Once you get out of those false religions, the effect is that you will enjoy the freedom being given by God to His children.
Katika kanisa la kweli tuna uhuru, uhuru kutokana na dhambi, uhuru kutoka kwenye nguvu za giza na uhuru kutokana na kila kitu ambacho kinaweza kudhuru wokovu wetu.
In the true church, we have freedom. Freedom from sin, freedom from the power of darkness, and freedom from everything that may harm our salvation.
Hebu tusome Wakolosai 1:13 hadi 14 inasema, kwa
Let us read Colossians 1:13. It says,
Who hath delivered us from the power of darkness and hath translated us into the kingdom of his dear Son, in whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sins.
maana alituokoa kutoka katika ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa, ambaye katika yeye tunao ukombozi kwa njia ya damu yake, yaani msamaha wa dhambi.
we are forgiven through the blood of Jesus Christ.
Tunasamehewa kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana mpendwa wa Mungu Baba,
Jesus Christ, the dear Son of God the Father, have delivered us from the power of darkness and have translated us unto the kingdom of His dear Son.
kwa maana alituokoa kutoka katika ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa. Huyo ni Bwana Yesu Kristo.
That is the Lord Jesus Christ.
Katika yeye, katika Yesu Kristo, tunao ukombozi kwa njia ya damu yake, yaani msamaha wa dhambi.
In whom, in Jesus Christ, in whom we have redemption through His blood, even the forgiveness of our sins.
Katika Kristo tuko huru kutokana na dhambi, na baada ya uhuru wetu tutatambua ukubwa wa kweli ambayo imeandikwa katika Biblia.
In Christ we are free from sin. And after our freedom, we will realize the vastness of the truth that is written in the Bible.
Kweli itawaweka huru,
The truth shall set you
alisema Bwana wetu Yesu Kristo.
said our Lord Jesus Christ.
Swali lako ni, je, itakuwa ni busara kwa wewe kubadili dini yako?
Your question is, would it be wise for you to change your religion?
Si tu busara, ni kimungu kubadili kutoka dini ya uongo na kwenda kwa dini ya kweli.
It's not only wise, it is divine to change from false religion to the true religion.
Si busara tu, lakini ni kimungu, ni agizo ya kimungu.
It's not only wise, but it is divine.
Hebu tusome kitabu cha Isaya
It is a divine mandate. Let us read the book of Isaiah, chapter verse 11.
sura ya 52 aya ya 11 inasema, ondokeni, ondokeni, tokeni huko, msiguse kitu kilicho najisi, tokeni kati yake muwe safi, ninyi mchukuao vyombo vya Bwana.
Depart ye, depart ye, go ye out from thence, touch no unclean thing. Go ye out of the midst of her, be ye clean that bear the vessels of the Lord.
Amina.
Amen.
Ondokeni, ondokeni, tokeni huko, msiguse kitu kilicho najisi.
Depart ye, depart ye, go ye out from thence, touch no unclean thing.
Mstari huu hasa wa Agano la Kale ulielezwa na Mtume Paulo katika ukamilifu wake.
This particular verse of the Old Testament was explained by the Apostle Paul in its entirety.
Hebu tusome waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 6 aya ya 14 hadi 18.
Let us read 6:14 of the book of 2 Corinthians.
Inasema,
Be ye not unequally yoked together with unbelievers.
msifungiwe nira pamoja na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana uhusiano gani kati ya haki na uovu?
For what fellowship hath righteousness with unrighteousness?
Au kuna ushirika gani kati ya nuru na giza?
And what communion hath light with darkness?
Kuna mapatano gani kati ya Kristo na Beliali?
And what concord hath Christ with Belial?
Yeye aaminiye ana sehemu gani na yeye asiyeamini?
Or what part hath he that believeth with an infidel?
Kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa kuwa sisi tu hekalu ya Mungu, kwa kuwa sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema, nitakaa pamoja nao na kutembea katikati yao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
And what agreement hath the temple of God idols? For ye are the temple of the living God, as God hath said, I will dwell in them and walk in them, and I will be their God, and they shall be my people.
Kwa hiyo tokeni miongoni mwao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu chochote kilicho najisi, nami nitawakaribisha.
Wherefore, come out from among them, and be ye separate, saith the Lord, and touch not the unclean thing, and I will receive you, and will be a father unto you, and ye shall be my sons and daughters, saith the Lord Almighty.
Mimi nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa wanangu na binti zangu, asema Bwana Mwenyezi. Mistari hizi zote zilizosomwa kaka, Mtume Paulo anaelezea hasa hiyo sehemu ya unabii wa Isaya 52 Aya ya 11.
Prophecy of Isaiah.
Ondokeni, ondokeni, tokeni huko, msiguse kitu kilicho najisi, tokeni kati yake muwe safi, ninyi mchukuayo vyombo vya Bwana.
52:11 of the book of Isaiah. Depart ye, depart ye, go ye out from thence, touch no unclean thing. Go ye out of the midst of her, be ye clean that bear the vessels of the Lord. Depart, touch ye not unclean thing.
Ondokeni, msiguse kitu chochote kilicho najisi.
This verse is repeated by the Apostle Paul in 2 Corinthians chapter 6, verse 17.
Aya hii imerudiwa na Mtume Paulo katika waraka wa pili wa Korintho 6:17 hadi 18.
Wherefore come out from among them and be ye separate, saith the Lord, and touch not the unclean thing, and I will receive you.
Kwa hiyo tokeni miongoni mwao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu chochote kilicho najisi, nami nitawakaribisha.
I will be a father unto you, and ye shall be my sons and daughters, saith the Lord Almighty.
Mimi nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa wanangu na binti zangu, asema Bwana Mwenyezi.
So that is not only wise to change from false,
Kwa hivyo, hiyo si tu busara kubadili kutoka uongo kwenda kwa ukweli, kutoka kwa dini iliyobuniwa na binadamu kama dini yako nchini Kenya, na kwenda kwa dini ambayo ilikuwa ikifundishwa na mitume katika Biblia.
from a religion invented by man, like your religion in Kenya, to the religion that was taught by the apostles in the Bible.
Na nini itakuwa athari?
And what will be the effect?
Itakuwa athari ya kukaribisha sana kwa mtu mwenye busara, kama hisia ya mtumiaji madawa ya kulevya wakati anapotumia madawa ya kulevya.
It will be a very welcoming effect for a wise as the feeling of a drug addict when being high in drug addiction. You will feel something extraordinary if you are baptized in the true manner of the Bible.
Utahisia kitu cha ajabu kama utabatizwa kwa namna ya kweli ya Biblia. Utakuwa uhuru kutoka udanganyifu, kutoka mafundisho ya uongo, kutokana na nguvu za shetani na nguvu ya dhambi.
You will be freed from deception, from false teachings, from the power of Satan, and from the power of sin.
Natumaini unaelewa jibu, kaka Nelson.
I hope you understand the answer, Brother Nelson.
Naelewa vizuri sana, asante sana. Mungu akuongoze na akubariki.
You and may God bless.
Ninatumaini kwamba mmeweza kufahamu mafundisho haya kulingana na Biblia. Ikiwa una swali lolote au ungependa kuuliza swali au kuhudhuria majadiliano yetu ya Biblia yanayofanyika kila wakati, basi unaweza kuwasiliana nami kwenye email iliyo hapa chini. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, nitapakia video nyingine wiki ijayo, na ninawasihi tafadhali kujiunga, kuipenda na kushiriki video hii na zingine kwenye hii idhaa ya Kweli, ili kusaidia katika kuwajulisha watu kweli kulingana na Biblia. Kama ungependa kusikiliza video hii na zinginezo katika lugha ya Kiingereza, basi unaweza kutembelea tovuti hii www.theoldpath.tv. Mungu awabariki, awalinde na waongoze katika kuijua kweli. Neno lake ni ukweli. Amina.